Huyu alowatuma kawalipa kiasi gani?
Ali, una kalamu na karatasi?
Zote zote zino zile kule kantupa 10,000.
Pate japo maelezo majina yao.
10,000. Msikubali mtu kuwatuma kama hivi, mshasikia?
Karatasi una?
Kwa sababu kama hivyo sasa hivi gharama yake ni kubwa. Nyie hamujui kama hili ni tatizo, lakini hili ni tatizo, au sivyo? Kwa hiyo lile tatizo anakubebesheni nyie. Mara nyingine mtu anapotokezea kuwatuma kama hivi, kwanza mufikiri, muiangalie ile ukubwa wa 5,000. Ushasikia? Ukubwa wa 5,000 muangalie, halafu na ile kazi ambayo mnakwenda kuifanya ni kazi gani? Mujue kama hii kazi si nzuri, ndio maana mukafanya sasa hivi usiku. Kama si hatujatokezea, ina maana leo anawatuma, kesho atawatuma, kesho kutwa atawatuma furushi la bangi kwa shilingi 5,000. Msikubali hivyo, kwa sababu nyie ndo kwanza vijana wadogo. Miaka 16, 17 ni vijana wadogo sana, tena wadogo. Shasikia? Cha msingi mushughulikie masomo yenu. Na mukifika kule kituoni mutatoa namba za simu za huyo mhusika, apigiwe yeye aje alale pale kituoni.
Jina lako ni? Jina lako ni?
Shanisikia hivyo? Kwa kweli wilaya inalaani vikali vitendo hivi ambavyo vinafanyikana ndani ya wilaya Micheweni, kuona jamii inawatuma watoto wadogo kuweza kufanya uharibifu, jambo ambalo ni juzi tu tulipanda hii mikoko 36,000 kuonyesha jinsi gani tunatakiwa tuhifadhi mazingira.
Mimi niko na watu kwa saa 1 saa 5 kweli pale mpaka
Leo hii jamii kwa kujisikia tu usiku usiku ama mida alfajiri kuingia katika maeneo na kuweza kuihujumu hii mikoko. Kwa kweli hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake huyu ambaye amefanya mambo haya ya uharibifu, na vile vile kuwahusisha watoto wadogo kwenye kufanya uharibifu.